Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Ndugu mpendwa msikilizaji, tunatumaini ya kwamba umekuwa ukifuatilia vipindi hivi kwa mtiririko mzuri kabisa, na mara ya mwisho tulikuwa tukiweka mkazo kwa habari ya kuwa na kiu na Mungu, na tukaeleza kwa nini kiu hupotea. Leo tunakwenda mbele kidogo, tunataka tuzungumze habari ya upendo. Upendo wako kwa Mungu ni moja kati ya funguo muhimu za kukufungulia mlango wa kukaa uweponi mwa Mungu. Ni moja kati ya vichocheo muhimu vinavyokufanya uwe na bidii kutaka kukaa uweponi mwa Mungu. Jambo hili linaendana kidogo na kiu, lakini lina vipengele vyake vya kipekee sana. Unaweza kuwa na kiu na kitu lakini ukipendi. Kuna watu wengine kunywa maji kwao ni adhabu, lakini ana kiu ya maji, analazimika kunywa kwa sababu anahitaji, lakini sio kitu ambacho anakipendelea. Sasa hapa nataka nizungumze habari ya kuwa na upendo, na upendo kimsingi ndio unaozalisha kiu kwenye jambo fulani. Sasa tunapotazama upendo wako kwa Mungu, tunatakiwa kuuangalia kwa undani sana, na tutasoma kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, tutaanza kusoma aya ya 18 mpaka aya ya 22. Na kabla hatujasoma tuombe. Mungu wetu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anasimama kila wakati kusikiliza neno lako kupitia vipindi hivi, na kuomba Bwana ukambariki na neno hili likawe hai ndani yake, ukampe uwezo wa kupenda wewe zaidi na kukaa karibu sana na wewe, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, kama nilivyokuambia ya kwamba nitakusomea kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na aya ya 18 mpaka 22, nami ninasoma: Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili twafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Natamani uangalie hizi aya mbili kwa makini. Anasema upendo wetu usiwe upendo wa ulimi na maneno, lakini ukawe upendo wa matendo. Tunapaswa kumpenda Mungu kikamilifu. Tunapaswa kumpenda Mungu kuliko vingine vyote tunavyovipenda, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha mambo mengine yote tunayohitaji kwenye maisha yetu. Hata kama unapenda pesa, nataka nikuambie Mungu anajua kwamba unahitaji pesa kwenye maisha yako. Kwa hiyo mpende kwanza Mungu ili mengine yaongezeke kwenye maisha yako. Mahitaji yote ulionayo Mungu anajua kwamba unahitaji. Kwa hiyo unapomfanya yeye kuwa chaguo lako la kwanza kulipenda, haya mambo mengine kwenye maisha yanazidi na kuongezeka. Na ndio anasema watoto wadogo tusipende kwa neno, yani tusiseme tunampenda Kristo, tunampenda Mungu wakati ni maneno tu, kwenye matendo hatuoni. Hatuoni ukionyesha matendo ya upendo, kwa sababu upendo huambatana na matendo. Kwa hiyo tendo ndio tunalotakiwa kulionyesha na sio kusema tu. Watu wengi tunasema nampenda Yesu, tunaandika, tunaposti, tunafanya huduma kama hivi, tunafundisha. Ndio maana Paulo amefundisha, anasema isije ikawa mimi mwenyewe wa kukataliwa. Kwa hiyo alitaka kuonyesha kile anachokisema katika hali ya matendo na sio maneno tu. Na wewe vivyo hivyo, ukitaka Mungu akae karibu na wewe, moyo wako utulie kwake, lazima uhakikishe kwamba unampenda kwa matendo. Na ndipo anatuambia maneno haya katika aya ya 19, anasema katika hili twafahamu ya kwamba tuna tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Maneno haya ni ya msingi sana, anaposema nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Moyo ni kitu ambacho kinaweza kuhama kwa haraka. Ninapozungumzia moyo nagusa nafsi, yani eneo la hisia, akili na ufahamu. Hapa panaweza kuhama kwa haraka. Mtu mmoja anaweza kusafiri kwenda maeneo mengi kwa haraka sana. Lakini tunapozungumza habari za Mungu, kukaa naye, kukaa uweponi mwake, huwa tunatafuta namna fulani ya utulivu, mioyo yetu itulie pale. Jaribu kufikiri, kuna nyakati unakuwa pengine ofisini au darasani au mahali popote pale, lakini Moyo wako haupo hapo, mawazo hayako hapo, akili haiko hapo. Umesha safiri, umeenda mbali, pengine unatembelea shamba lako, pengine uko chumbani kwako unaangalia namna kulivyo, pengine uko nyumbani mbali. Yani kuna namna moyo wa mwanadamu unaweza kusafiri kwa haraka. Akili ya mwanadamu ina spidi kubwa sana ya kufikia eneo fulani kwa haraka. Lakini ili mioyo yetu itulie kwenye uwepo wa Bwana, tunatakiwa kumpenda Mungu kwa matendo na sio kwa maneno. Kitu chochote unachokipenda kwa matendo dhahiri, unakuwa nacho, unakaa uweponi mwake. Ukimpenda mtu kwa moyo wako na matendo yako, unakaa uweponi mwake, unaishi uweponi mwake. Hata kama yuko mbali, una feel kama yupo. Unaweza kuwa unafua, unaona kama mnafua naye. Unaweza kuwa unaosha vyombo, unaona kama mnaosha vyombo pamoja na yeye, wakati hayupo, yuko mbali. Kinachofanya ufeel ule uwepo, kinachofanya uvute ule uwepo ni ule upendo ulioudhihirisha kwake. Sasa tunapohitaji kutuliza mioyo yetu mbele za Mungu, sharti la kwanza tupende kwa tendo na sio kwa maneno na sio kwa ulimi. Tumekuwa na Wakristo wengi sana wanatamka kumpenda Kristo, lakini matendo yao sio matendo ya upendo kwa Kristo. Wanakiri kwa vinywa vyao kumpenda Kristo, lakini matendo yao sio matendo ya upendo kwa Kristo. Kwa hiyo lazima tufungue mioyo yetu kwa namna ya tofauti, tumpende Yesu kikamilifu, na ndipo mioyo yetu itaweza kutulia uweponi mwake. Kwa nini tunaondoka uweponi mwake haraka? Mioyo haiwezi kutulia uweponi mwake haraka. Tukiingia tu kwenye mambo ya kuabudu na sala, tunaona kama tunatumia muda mwingi. Ukishaona hivyo, ujue kiwango cha upendo wako na Mungu ni kidogo sana, kimepungua. Haumpendi Mungu kwa tendo, unampenda Mungu kwa maneno. Ukishaona umeingia ibadani alafu unaanza kufeel kutaka kuondoka, yani unasema sadaka ifike nitoe nitoke, hufeel kumaliza ibada, husikii hiyo kiu ya kutaka ibada ifike mwisho vizuri, ujue kabisa kiwango cha upendo wako na Mungu ni kiwango cha kuishia kwenye ulimi na maneno na sio matendo. Mtu anayempenda Mungu atakuwa tayari kukaa kwa ajili ya Bwana kadri Mungu anavyomhitaji. Na wewe unajikuta unataka kuomba, lakini ukipiga magoti dakika 5 kuzifikia ni ngumu, yani unaona ni kitu kizito. Kinachotokea hapo ni kwamba moyo wako haujampenda Mungu kwa matendo, unakuwa umempenda Mungu kwa maneno na ulimi. Sasa ili uweze kukaa uweponi kwa muda mrefu, lazima ufungue moyo wako, udhihirishe matendo ya upendo kwa Kristo, ndipo utajikuta unakaa uweponi mwa Mungu kwa muda mrefu. Sasa na maswali mengine tunajiuliza, kwa aya 20 inatueleza vizuri, anasema ikiwa mioyo yetu itahukumiwa, inahukumiwa, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Aya 21, wapenzi, mioyo yetu isipohukumiwa tuna ujasiri kwa Mungu. Anaposema tuna ujasiri, manake tayari tumekaa uweponi mwake, tunamuona kwamba ni baba yetu, tunao uhuru wa kusema naye, tunao uhuru wa kumwambia mambo yetu. Lakini akiwa mbali sana na sisi, hatutakuwa na ujasiri wa kusema naye kwa sababu tumemfanya kuwa mbali. Tusipompenda kwa matendo, manake tunamfanya mtu wa mbali sana. Ni kama baba na watoto wake ambao hawana mahusiano ya karibu, yani ni watu wa kuonana mezani kwa chakula na kukimbiana. Hawa watu hawawezi kuwa na ujasiri wa kuambiana mambo. Watoto wataishia kumuomba mama amuombe baba. Sasa Mungu anataka tuishi pamoja naye kama watoto, kama wana ambao tunajengwa kwa misingi ya upendo. Na mambo haya yanawezekana ikiwa upendo wetu kwake utakuwa ni upendo wa tendo na sio upendo wa ulimi au neno. Na ndipo tunaona katika aya 22, na lolote tuombalo twalipokea kwake. Kwa hiyo majibu ya maombi yanakuja kulingana na kiwango cha upendo wetu tulio nao kwake. Kiwango cha upendo wetu kwake ndio kinafungua kitu kinaitwa intimacy, Mapenzi ya karibu sana na yeye, kiasi kwamba unapata ujasiri wa kumwambia Mungu mahitaji yako. Lakini kuna mwingine hana ujasiri, we mwenyewe unavyoenda kuomba unajiona kama hautoshelezi. Unaongea kana kwamba ni mgeni mbele za uwepo wa baba yako. Kumbe ni baba yako, unapaswa kumweleza vizuri kikamilifu mahitaji yako. Kwa hiyo ili uweze kukaa uweponi mwa Mungu na moyo wako ukatulia hapo, hakikisha unaufungua moyo wako umpende Mungu, sio kwa maneno lakini kwa matendo. Mungu akubariki na uwe na siku njema.